Napata shungu.
Yaani bro, wewe mimi unanichukuliaje?
Wakuchukuliaje vipi?
Una nani yani kama mwimba mziki hivi au?
Bana, mimi niko nafanana na yule msanii aimba nanili yule. Ile nyimbo over sijui. Kuwafanana naye kishenzi. Maana wazuri nyewe sema bado tu hankaleni hujaeka.
Bro, mimi mwenyewe huko nilipotoka yani nimefanya vipindi vizito mpaka sasa hivi unaona nipo hapa.
Ah. Ndugu yangu, usifanye hivyo bwana, mwenzako tayari.
Hebu niache bwana. Nitakuzingua ujue.
Sasa mbona una hasira?
Kama unataka nilale kwako niambie nilale, kama hutaki niambie mimi nisepe ujue.
Hamna bwana, usiondoke bwana. Walai tena mimi mwenzako apata shungu. Sasa sikiliza, nisionekane mimi nina roho mbaya. Mimi nalala zangu na mafuta yangu, maana Simba yenyewe alikuwa mkali lakini ana mtoto. Basi ngoja nilale na mafuta yangu mimi. Basi njoo ulale.
Ah bro, jishikilie bwana. Jishikilie. Mimi nitakuharibia, najua mgeto lako lakini nitakuharibia.
Basi
unaleta mimi mchongo kipididi au si?
Ngoja nilale.
Hapa nikisinzia tu. Kesho nitaamka bibi harusi.
Siri za wapangaji, siri za wapangaji, siri za wapangaji, siri. Mimi natamani niseme siri.
Mwana nisiyefunzwa na mamangu, ulimwengu unanifunza sasa, au naota? Ee Mungu we, niamshe kwenye usingizi mzito wenye ndoto ya kutisha, ndoto mbaya kama hii. Mbona kama huu mjumba unanifaa kupumzika siku ya leo. Lakini ngoja niangalie kwanza usalama, isiwe kama sungusungu wananiona hapa yakawa mambo mengine. Lakini panaonekana papo shwari, watu wote wamelala sasa hivi. Nitafanyaje? Na nimelichuma janga, sina ndugu wa kula naye. Acha tu niingie humu, tutajua huko huko. Mijumba kama hii ndio inakaaga mizimwi au mijoka mikubwa mikubwa. Inabidi niingie kwa tahadhari humu. Patalalika kweli. Nimekanyaga nini? Kumbe hizi pempasi za watoto hizi, wamama wasiokuwa na akili timamu wanatupaga huko. Pumbavu. Yule mbona kama mtu huyo, si mtu huyo, anaonekana ni mama. Imekuwaje anakuja kulala sehemu kama hii? Ah, au jini? Ngoja nimwangalie vizuri. Kweli huyu mdada anaweza kulala peke yake humu?
Pengine kuna mtu mwingine huku upande wa pili. Sasa huyu dada ana ujasiri gani kulala sehemu kama hii? Au amekufa? Anapumua huyu? Au ngoja nimuamshe. Hapana. Awe mzima, awe chizi, haya na matatizo, kila mtu ana majanga yake hapa. Mimi mwenyewe nachukua kiroba na nalala hapa. Chochote kitachotokea nitapambana nacho. Lakini huyu mbona ni mdada anaonekana na shepu? Kimemkuta nini mpaka kuingia kwenye mjumba kama huu? Analala peke yake, haogopi. Ili sije likawa jini. Unajikuta unalala, kumbe unalala na joka kubwa, alafu baadaye linakumeza. Lakini mshepu kama huu, kama ni binadamu huyu, huu mshepu, ngoja nisiangalie mimi. Hapana, ngoja niangalie tu. Mungu atanilinda na hili tatizo.
Allahumma inni a'udhu bika an adilla au udhal au azilla au udhal.
Bwana Kiza. Bwana Kiza.
Salamu alaykum.
Wa salaam. Si kwema. Bwana, samahani. Huyu mbona kama mke?
Wewe vipi? Toka.
Amefariki ustazi.
Basi jikaze, jikaze. Pole sana, jikaze.
Toka. Wewe.
Mama. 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 Mbona piga kelele wakati mwenzetu kafiwa? Mama yako ni jeuri, huenda anakusikia lakini hataki kutoka. Wewe vipi bwana?
Mtihani, mtihani.
Vipi?
Amefariki.
Amefariki? Eti shehe. Vipi? Isiwe michongo yenu ya birthday.
Birthday. Yaani rasmi leo tunaona makuzi tu, hata kitu kiwa cha serious.
Makuzi wapi bwana, mnakuwa mnazingua?
Mzee wako brother, kila kitu nakichukuliaga masiara tu.
Kweli.
Roza. Ukiona mtu mzima analia ujue kuna jambo. Sio kila kitu ni masiara.
Mwacheni michongo yenu hiyo. Unaona kalala kabisa hapa, kalala la chura.
Kuna maana kila mtu hapa anakutania. Hivi mtu anaweza kufanya masiara kwenye jambo kama hili?
Sasa unaenda wapi?
Ustaz, tunafanya kuhusu mke wangu.
Jikaze, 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 jikaze. Pole sana, jikaze.
Siri, siri za wapangaji, siri, siri za wapangaji, siri, siri za wapangaji, siri. Mimi natamani niseme siri, siri, oh siri, siri za wapangaji.
Mimi ndo nimekuja hapa kwa mshikaji hapa, nitakucheki hapa. Kuna mshikaji hapa nimempitia hapa, naelekea kuna sehemu naenda mara moja nitakucheki.
Wewe Kalala.
Basi poa. Ah, niambie mwanangu Firiji. Shwari. Niambie.
Kwani unataka nikule jicho lako?
Sasa mwanangu, ukila jicho langu mimi nitaonaje?
Wallahi unataka nkule jicho Kalala. Kalala unataka nkule jicho lako, nitakula.
Hebu niambie nini tatizo? Maana siuelewi.
Alo Kalala, mchofanyia sio kitu kizuri. Kwani wajifanya hujui?
Mimi sifahamu.
Wewe jana umeletea mtu, sio ndivyo? Ile jitu la kuja la ndani macho yake la nibia. Kwa hiyo mimi hasira zangu bwana, nataka kule jicho bwana. Mimi nakula jicho.
Sasa kuwa mpole, cool down. Amekuibia.
Wallahi kaiba.
Usiku ule ule au
sasa unataka nirudie mada?
Amekuibia usiku ule ule au asubuhi?
Amenibia mimi, alala kutasubuhi, amka achukua pesa ondoka nazo. Alafu kikubwa kinachoniuma ameiba kati mimi sijapata.
Hujapata nini?
Hajanipa.
Nini? Ushaanza mambo yako. Sikia. Usa amekuibia.
Sasa Kalala, wataka nirudie maneno. Wewe wataka mimi nirudie maneno.
Ndio nakwambiaje? Basi kama amekuibia, tuenzetu kwa rafiki yako, rafiki yake unampata.
Sema sikiliza ndugu yangu Kalala bwana. Nataka nikwambie kitu Kalala.
Nisikie bwana.
Kama inawezekana tuende basi ukalipe wewe. Yaani wewe ndio uende ukalipe.
Nisikie. Hebu jiheshimu. Mimi sio hivyo unavyofikiria wewe. Sio, umenielewa? Sio hivyo nini unavyofikiria wewe. Huko unapofika unafika mbali, unavuka mipaka. Sawa eh?
Nataka nikwambie kitu kidogo tu, maana hapo kama wantisha wewe uniwezi kishirikina.
Au niwezi kipesa, au niwezi kimaskali. Sawa bwana, kubali bwana, kalala bwana.
Nisikilize. Bigi, nisikie nikwambie kitu kimoja.
Basi usai tena kaiba.
Wewe umeibiwa, twende kwa rafiki yako.
Siri, siri za wapangaji, siri, siri za wapangaji, siri, siri za wapangaji, siri. Mimi natamani niseme siri, siri, oh siri, siri za wapangaji.
Baba, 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 baba.
Umri nini?
Mke wa bonge kafa unaitwa.
Wewe.
Ah, kitu kama hicho hakuna, hakuna, hakuna. Hamwezi mkanipangia, mimi ndo nimepanga, mke wangu nitamzika mwenyewe. Eh, namzika mwenyewe, simsafirishi sehemu yoyote. Siwezi kwenda sehemu yoyote mke wangu namzika mimi mwenyewe hapa hapa Dar es Salaam. Hawezi kwenda mkoa wote. Mimi ndo mume wake na mimi ndo mwenye mamlaka. Mnanipangia nini? Mnanipangia? Mimi sina mwenyewe mwenye mke wangu. Kwa nini mnanipangia? Hapana, hapana. Nasema mimi nitamzika mwenyewe. Nyinyi hata kama msiponichangia kwenye msiba huu mimi nitamzika ndugu mke wangu. Ndugu mimi wengine nao kunisaidia. Tusichanganyane bana. Naam.
Vipi shehe?
Ah, safi vipi shehe?
Mbona maneno nimepanga sana?
Ah, kuna wapuzi wamoja nitakuwa na siku tu alafu siku mpaka muda huu ishaharibika tayari.
Alafu unajua shehe, hivi ambavyo tunavyozidi hivi kukaa na mwili unazidi kuharibika.
Ndio.
Kwa nilikuwa naomba ingewezekana kufanya maandalizi tumzike marehemu. Kama kuzika hapa au kama huko ambapo anapotaka upande mwingine, basi popote pale ili tuwahi kumstiri.
Usijali. Ah ah. Hapana shehe, hapana. Mke wangu nitamzika mimi mwenyewe shehe wangu. Mke wangu hawezi kusafirishwa. Mimi na makaburi yetu hapa Dar es Salaam. Sasa kwa nini nimpeleke mbali mke wangu? Mimi ndo mwenye mamlaka nikiwa mimi mwanaume. Sipangiwi na mtu.
Basi haina shida, tumekuelewa. Hilo ni jambo la kheri pia, wala hujakosea. Na wewe ndo mwenye mamlaka pia.
Hamna shida.
Basi nikaomba basi tujiandae tukaustiri mwili.
Basi sawa.
Inshallah.
Unasikia sasa? Jamaa yupo sahihi, yupo sahihi. Ila kitu kimoja mimi kinanishangaza. Toka tugundue kuna maiti ukumbini, mamake huyo haonekani. Mamako kaenda wapi?
Uachana naye huyu. Mama kaenda kwa mwenye nyumba pale.
Ah.
Kwa mama mwenye nyumba wapi? Mamako kaenda kudanga bwana. Bwana wewe bwana, heshima kitu gani? Wewe ndakuchenjia sasa hivi. Oa sasa hivi nitalitibua hapa.
Mambo gani sasa?
Mambo gani? Mambo gani bwana, mamake kaenda kudanga?
Tupo msibani hapa.
Kwanza. Sikiliza nikwambie ndugu yangu. Hapa tupo msibani, unapaswa kuongea taratibu.
Leo una chochote leo. Yaani katika siku leo sielewi, hakuna kama leo. Yaani leo umevurugwa.
Vipi kiongozi?
Safi. Karibuni.
Bwana bro, hivi Mu amefika hapa?
Mu leo hajafika.
Jana
Yaani hapa ana siku kama ya pili hajafika hapa.
Sabaza Mu bwana, kuna majanga ambayo yeye ameyafanya. Jana usiku ni mishale ya saa 6 saa 7 hivi alikuja, alinigongea nyumbani kwangu, aliniambia na matatizo. Shasoma. Ila hakunielezea ni matatizo gani alikuwa nayo. Sasa akataka sehemu ya hifadhi, yani kwa maanisha halale napolala mimi chumbani kwangu. Mimi nikashindwa kumhifadhi kutokana na mke wangu yupo.
Shazoea akijaga pale mke wangu hayupo, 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 alikuwa amesafiri sana amerudi. Siku ambayo amepata matatizo yeye mke wangu amerudi. Sasa kwa haraka haraka nikasema hapa nifanyaje? Nikampigia rafiki yangu huyu Pididi huyu. Umeona? Ila sasa matatizo aliyoniambia yeye hakunielezea, na mimi huyu sikumuelezea zaidi kutokana na yeye mwenyewe mhusika hakuniambia matatizo aliyomkuta. Kwa nikasema hapa nimpeleke kwa Pididi akalale kwa usiku ule, ili asubuhi nitoke mapema niende kwake nikakae naye anielezee. Umeona? Sasa kabla sijaenda kwake yule Pididi kaja akanifuata mimi maskani, akaniambia kwamba yule Mu amemwibia.
Sikiliza, kaniibia. Walai ameiba, kwani hujui?
Sasa sikia ndugu yangu, nisikilize kwanza.
Kwani nyinyi mwachukuliaje? Wachukulia mimi ndindi. Wachukulia mimi ndindi. Sasa sikiliza, mimi nataka hela yangu bwana.
Pesa yako sasa kwani mimi ndio nilokuibia?
Alafu sikiliza bwana, mimi sitaki kunipandisha hasira bwana. Sitaki kunipandisha hasira, wanjua tu mimi tabia yangu. Mimi mwenzako atembea na mafuta.
Sawa, lakini
Atembea na mafuta ujue ndani, atembea na mafuta.
Nisikilizeni kwanza niwaambie. Nyinyi mnaponiambia kwamba mna hasira, kwa hiyo hapa ndio kwake, hapa ni kwangu mimi. Kwa hiyo mnapoongea nisikilizeni ninachokiongea, si ndio? Kama nilivyowaambia kwamba kule kwake kuna matatizo. Kama matatizo ina maana kumpata kwa wakati huu nitakuwa ni ngumu sana, kwa sababu amekimbia.
Walai kumbe nyinyi mwaletea chezo, wafanya mtu wa chezo, mwaletea michezo.
Pididi, huyu ndio Pididi yule wa Marekani au Pididi upi?
Si vijana mjini wanajiita Pididi tu, wanaigaiga tu majina mjini hao.
Vipi Didi, kwani watakaje na wewe?
Sikia hapa mambo asiwe mengi. Mambo ya Pididi sio ya nini hapa, tunakuja kwa jambo moja. Kwa sababu huyu amenifuata maskani ameniambia ameibiwa. Umeona?
Akanielewa.
Kwa hiyo hayo mazungumzo yote anayozungumzia naona kama mimi na yule ni njama moja, yeye mimi nimesababisha yeye kuibiwa.
Hebu usitake kila kitu nikufungulie. Labda tu nikuambie kwa kifupi, mke wa mtu kafia kwenye chumba chake.
Toba, walai. Na kumbe mwanangu wewe mbaya hivi. Walai toto baya wewe. Wewe toto nitafutia mimi tatizo kabisa, toto baya walai wewe. Yaani kabisa nileta mtu kaua ndio muda wote nilivyokuwa nabembeleza ndani akatia bonge la bao. Alinitia bao hilo. Mwili nzima ngazika wasisimuka, nikaona kumbe jamaa la lunda, kumbe la matatizo la ua.
Ana samanini bwana, kama nilivyowaambia mimi nataka niendelee kuhudumia wateja. Huyu Pididi gani analia ovyo ovyo?
Twende bwana.
Pididi analia hivyo? Pididi wakati watu wanamfuata, lakini leo analialia.
Chukulia simple.
Pididi gani huyo? Hebu ondokeni bwana.
Wanichukulia simple. Wanichukulia mimi, wajua mimi ndo hivi. Wallahi wana mimi ndo hivi. Sasa kwa taarifa yako nikueleze, mimi sio hivi, mimi hivi. Umeelewa? Mimi niko hivi. Nakupa mafuta. Mimi ndo Pididi. Kwa taarifa yako. Ala.
Sasa wewe hata nikija kwako utanifanya nini? Wakati mtu mwenyewe unaonekana unalialia.
Sichukulie mimi mzito, mimi mwepesi kwa taarifa yako. Yaani mimi nikiwa ndani mwenzako nina uwezo kuimeng'enya, na imeng'enya, na imeng'enyu kwa sana tena najiachia mwepesi.
Sasa mimi nitakuja alafu nije nikuone wewe pia.
Sawa.
Kwa sababu wewe Pididi gani bonge, toka hapo.
Tuondoke bwana.
Basi poa, basi poa.
Wallahi.
Tutawasiliana.
Wewe utanipa hela.
Siku unakuja kufunga kile chumba kile, kumbe umemfungia na mtu ndani kafa. Walichofanya wenyewe wamekuja kutoa vyombo mle ndani, yule maiti wamembwaga pale pale. Inavyosemekana msiba unafanyika pale nyumbani. Ndio maana mimi nimekuja kukwambia kuna msiba, twende tukazike.
Sawa, huyu aliyekufa ni nani?
Makubwa. Aliyokufa mle ndani mke wa Bonge, na amefia chumbani kwa Mungu. Ulivyofunga kile chumba cha Mungu,
Sasa inawezekana vipi mke wa Bonge aende akafie kwenye chumba cha yule mvulana msela? Huu si ndio malaya huu?
sisi sote hatujui. Kila mtu anashangaa tumewekwa kwenye mabano, hakuna mtu anayejua.
Mimi huo msiba mnaupokea kutoka moyoni kwa vile ni binadamu mwenzangu, ila kisapoti sina sapoti na wao, kwa sababu haiwezekani msiba ukae nyumbani kwangu wakati yule Bonge ana kwao na yule mkewe ana kwao. Ule msiba pale nyumbani kwangu siutaki, apeleke nyumbani kwao ndo akafanye msiba. Nyumba yangu mimi ni kwa ajili ya sherehe tu, kama nayo sherehe afanye, lakini sio msiba.
Sitaki atie nuksi nyumba yangu.
Wapangaji wote visilani, mwenye nyumba naye mchawi zombi. Wapangaji wote visilani, mwenye nyumba naye mchawi. Chumba cha tatu kuna mlevi analeta zogo, analiacha shimo pembeni anakata gogo. Ostazi analalamika, akichelewa kurudi anakutana na vita. Tabia yake ya uchoyo, anatupa maneno ya Mungu, chakula anaficha